Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, tumpate faida kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha atakum man tardhawnahu khulkahu wa dinahu, atakapoajilieni yule ambaye mnamridhia, khulkahu wa dinahu, tabia yake na dini yake, fazawijuhu, muozesheni. Ila tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, itakuwa ni fitna mno katika ardhi, wa fasadun arid, na uharibifu uliompana wenye kuendelea mno. Haya ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza. Kitu cha kuangalia akiwaajilia mume, angalieni tabia yake, angalieni dini yake. Ndio usulubi wa hadithi ulivyokuja. Halau kama kuna vitu visokuwa hivi, Mtume Muhammad ambaye yeye ndio uswatun hasana angevitaja, angesema rabba idha atakum man tarawnahu malahu wa hilfahu rabba wanasabahu wa hasabahu, rabba angetaja vitu hivyo. Akija mnemridhia kazi yake, mnemridhia cheo chake, mnemridhia sijui, lakini mtume yote hao hakuyataja bwana, kaangalia tabia na kaangalia dini. Sasa kuna vitu ambavyo tumeviangalia kwa kweli kwa zama hizi vinazidi kutia uzito katika swala la ndoa. Vijana wengi wanataka kuoa, lakini ndoa imekuwa ni ngumu, ndoa ni nzito. Na yote nini? Tunalahidhi zaidi mila na desturi kuliko suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tusio vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Khairun nisai aisaruhunna mauna, bora ya mwanamke ni yule ambaye ni mchache wa gharama. Mahari tupunguze, isiwe mahari kubwa. Mnasababisha vijana wengi kuwa wazito kuingia kwenye ndoa. Halafu jengine, licha mahari kuwa makubwa, licha mahari kuwa, kuna tabia hii ya mila na desturi ambapo kuna mkaja na kilemba, hiyo sijui nguo ya baba na nguo ya mama. Sawa, wazee wetu salafi swale waliotangulia walizikuta mila hizi na desturi hizi, wakaziona hazina madhara. Kweli si asili ya dini, lakini hazina madhara. Watu wafanye utani, sio kuna kisu cha muamu uka mlangoni, watu wafanye, lakini imekuwa siku hizi ni dili. Wazazi, Mtume kasema fazawijuhu, muozesheni. Kwa hiyo kumuozesha manake una jukumu ukimzaa binti yako la kumsomesha, kumlea, kumvisha, kumlisha, alafu baadaye umuozeshe. Lakini sisi kuozesha tumeigeuza. Akitokea mume, yule yule mume abanwe atoe mkaja na kilemba milioni 3, milioni 5, ila zile zile.